Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Muumba wetu Mfalme kwa kutuwezesha kuwa katika pahala hapa pa Machaka kwa sababu ya kuendelea kujifunza andiko la Mwenyezi Mungu ambao ni pumzi ya haki isiyokosea. Na kwa hivyo Muumba wetu ametupendelea kwa upendo ulio mkuu, ndiposa mimi na wewe tukaweza kusimama pahali hapa na kusikiliza andiko la Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo tunapoingia katika swala la siku ya leo, katika fundisho la siku ya leo, mafundisho yetu yote tunayatoa kwenye Biblia. Na ningeomba msomaji wangu anisomee kitabu ni cha Timotheo wa pili 3:16.
Asante. Ni katika kitabu cha Biblia.
Kitabu ni cha Biblia,
Neno la Mungu takatifu linasema katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 16,
maandiko matakatifu inene,
kila andiko
kila andiko lenye nini, msomaji wangu?
lenye pumzi ya Mungu, lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
na kwa kuonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki.
na kwa kuwaongoza na kuadibisha katika haki.
Kwa hivyo neno la Mwenyezi Mungu lafaa kwa mambo manne, kwamba jambo la kwanza linafaa kwa mafundisho ili mtu wa Mungu aweze kuwa kamili. Mwalimu wangu, malizia fungu la 17.
Naam. 17 inasema
Pumzi ya Mwenyezi Mungu inanena ikisema, ili mtu wa Mungu awe kamili.
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Asante mwalimu wangu, tupe aya ya ombi.
Naam. Ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 inasema, kabla ya mambo yote na sala na shukrani.
Inasema, basi nataka dua na maombezi zifanyike kwa juu ya watu wote.
Mwalimu wangu, tupe ombi.
Tunaomba. Mtakatifu Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, twalihimidi na kulitukuza jina lako kwa wema na fadhili zako. Sisi viumbe dhaifu wasiostahili twanyenyekea tukiomba kwamba hekima ya mbingu ikaweze kushuka kwetu. Muongoze mwalimu, watu ukapata kumvuvia Roho wako Mtakatifu, ndiposa akaweze kumuongoza kwa kila jambo. Wasikilizaji wa maeneo haya na hata wale watakaopata ujumbe huu mtandaoni, pata kuwabariki na kuongoa na kuokoa, ili wote wakaweze kukufurahisha na kukutukuza. Tuongoze kuanzia mwanzo huu mpaka tamati, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Siku ya jana tukaangalia kuhusu Roho Mtakatifu wa Mungu na tukaona mambo mengi kwamba mtu anapoingiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu haanguki ama kuanguka chini na kuanza kunena na ndimi ambazo hazieleweki. Maana mtu kama huyo, hiyo ni ishara ya mtu asiyeamini kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:23. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tuende zaidi tuangalie fundisho lingine ambalo limeweza kuwakanganya watu dunia nzima. Watu wanafa, watu wanakufa, lakini watu wengine wanasema kwamba huyo mtu ameenda mbinguni, ama huyo mtu kama amekufa akiwa mwenye dhambi basi ameenda jehanamu. Je, Biblia inanena nini kuhusu mambo haya yote? Maana shetani anajigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Mwalimu wangu, nipe kitabu cha Timotheo wa pili 11:14.
Na mwalimu, Wakorintho wa pili 11:14.
Pumzi inanena nini?
Biblia pumzi ya Mungu inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza kuwa mfano wa malaika ya nuru.
Inaendelea kusema,
Inene,
naomba kurudia mwalimu, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
mwalimu wangu rudia. Wala si ajabu, naam, basi si neno kubwa
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki,
watumishi wake kujeuza wawe nani?
mfano wa watumishi wa haki.
Wawe mfano wa watumishi wa haki.
ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
ambao. Asanti sana mwalimu wangu. Kwa hivyo shetani si ajabu anajigeuza akawa mfano wa malaika wa nuru, lakini pia vile vile hata watumishi wake wanaweza kufanya hivyo, kuwa kwamba ni watumishi wa haki. Na hivyo unapoangalia katika ulimwengu mzima, katika ulimwengu wote wa dini, wahubiri wanaposimama hawaambii watu ukweli jinsi pumzi ya Mwenyezi Mungu inavyonena. Na hivyo siku ya leo nataka tuwawekee wazi fundisho hili ili wewe na mimi tukaweza kufanya uamuzi ulio bora. Mwalimu wangu, nataka tuangalie jinsi ambavyo Mungu alivyoumbwa,
Na mwalimu, mtu alivyoumbwa.
mtu alivyoumbwa. Kitabu ni cha Mwanzo 2:7. Mwalimu wangu,
Biblia pumzi ya Mungu yasema,
Biblia pumzi ya Mungu inanena,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akafanya nini mwalimu wangu?
akampulizia puani pumzi ya uhai,
Akampulizia puani pumzi ya uhai,
na mtu akawa nafsi hai,
mtu akawa nani mwalimu wangu?
nafsi hai
Kwa hivyo tunaona Mungu alimuumba binadamu kutoka kwa mavumbi ya ardhi, kisha akapulizia kwenye pua lake pumzi ya nini?
ya uhai,
Pumzi ya uhai, kisha akawa nini?
nafsi hai,
Kwa hivyo akawa nafsi. Kwa hivyo kuna mambo matatu ambayo yameweza kutajwa pale. Kuna mavumbi, kuna pumzi na kuna nini mwalimu wangu?
nafsi hai.
Kuna nafsi hai. Na watu wengi wanasema kwamba nafsi haiwezi kufa ama roho haiwezi kufa. Nafsi ya mtu haiwezi kufa. Inaweza, yani mtu akifa kuna kile ambacho kinatoka katika mwili wa binadamu kinaenda mbinguni, nao mwili unarudi mavumbini, ili wakati mwingine kwamba ile nafsi inaweza kumrudia mtu na akaweza kuzungumza na wapendwa wao ambao waliweza kufa. Sasa swali ni je, nafsi inaweza kufa mwalimu wangu?
Inaweza.
Kitabu ni cha Ezekieli 18 fungu la 4 mwalimu wangu.
Ni katika kitabu cha Biblia Ezekieli,
Ni Ezekieli 18.
Ezekieli 18 mstari wake ni ule wa 4.
Soma.
Pumzi ya Mungu inasema, tazama, roho zote ni mali yangu,
Inasema, tazama roho zote ni mali yangu.
kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo hivyo roho ya mwana mali yangu.
Ehe. Ehe.
Roho ile itendayo dhambi itakufa, itakufa,
Roho ile itendayo dhambi itafanya nini? Kwa hivyo roho ambayo inatenda dhambi itafanya nini mwalimu wangu? Na Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba binadamu kutoka kwa mavumbi, kisha akachukua pumzi ama kisha akapulizia pumzi ya uhai kwenye mapua yake.
itakufa.
Sasa wacha tujiulize, je, nayo pumzi ya Mwenyezi Mungu nini mwalimu wangu?
Naam.
Kitabu cha Yakobo 2:26.
2:26 katika kitabu cha Yakobo.
Kitabu cha Yakobo 2:26
Biblia pumzi ya Mungu inasema
inasema,
2:26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
naam, maana vile mwili pasipo nini?
pasipo roho umekufa.
Kwa hivyo mwili wowote bila roho ni nini? Ni kifo, ni mwili ambao hauna nini? Hauna uhai, ni mavumbi pekee.
Kweli
Na hivyo roho inapoondolewa kwenye mwili wa Mwenyezi Mungu ama kwenye mwili wa binadamu, huyo mwili unakuwa kwamba haishi tena mwalimu wangu.
kweli.
Endelea.
Inaendelea kusema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Naam. Kama vile mwili pasipo roho imekufa, vivyo hivyo.
vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ehe. Sasa tujiulize, je, maana tunaona kwamba mwili pasipo roho imekufa. Tujiulize, je, hii roho ya Mwenyezi Mungu ni nini mwalimu wangu?
Naam.
Tukimbia kitabu ni cha Ayubu.
Ayubu
Ayubu ni 27 fungu la 3.
27 fungu lake ni lile la 3, kitabu cha Ayubu yasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Soma mwalimu wangu. Inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu.
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Na tumeona kwamba Mungu alipomuumba binadamu alifanya nini?
Alimpulizia pumzi ya uhai kwa mapua,
Kwa hivyo ni kumaanisha alipulizia nini?
roho yake kwa mapua, kwa mapua.
Roho yake kwa nini? Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu ama uhai ama kifo ni kinyume cha uhai, mwalimu wangu.
Kweli
Kwa hivyo pumzi ya Mungu inapoondolewa mtu habaki kuwa hai, si ni ukweli?
kweli.
Ni kweli kabisa mwalimu wangu.
Naam.
Soma kitabu ni cha Mwanzo 2:7 tena, inasema nini?
Ni katika kitabu cha Biblia Mwanzo 2:7. Neno la Mungu lisilo na kasoro yoyote linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nini?
Nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo tunaona vipengele vitatu ambavyo binadamu anaweza kuumbwa navyo. Tuko na mavumbi, tuko pia na pumzi ya Mwenyezi Mungu ambayo ni roho wa Mungu, na pia tuko na nafsi hai. Kwa hivyo unapoondoa pumzi ya Mwenyezi Mungu, unabaki na kiumbe ambacho hakiko hai, unabaki tu na mavumbi. Mwalimu wangu, nisomea kitabu ni cha Mwanzo 3:19.
Naam. 3:19 kitabu ni kile cha Mwanzo.
Je, mwanadamu alipoasi aliambiwa nini na Mwenyezi Mungu?
Inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula
Inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula
hata utakapoirundia ardhi
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe u mavumbi wewe, nawe mavumbini utafanya nini?
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Utarudi.
Kwa hivyo unajua Mungu alimwambia kwamba hakika utakapokula, mwalimu wangu, nisomee fungu la 17.
Naam. Fungu ni lile la 17 Mwanzo 2.
Naam, soma mwalimu wangu.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa maana utafanya nini? Utafanya nini mwalimu wangu?
Utakufa hakika.
Kwa hivyo neno la Mwenyezi Mungu linasema nini? Utakufa.
Hakika.
Lakini shetani anakuja anasema nini?
Katika Mwanzo 3 mstari wa 4,
Mwanzo ni 3:4, mwalimu wangu soma.
Shetani akimtumia nyoka anasema,
Akimtumia nyoka anasema,
nyoka akamwambia mwanamke, hakika hutakufa.
nyoka akamwambia mwanamke, hakika. Sasa tumwamini nani mwalimu wangu?
Tumwamini Mungu.
Tumwamini Mungu ama tumwamini shetani?
Tumwamini Mungu.
Mimi nataka kuuliza maswali kadha wa kadha jioni ya leo mwalimu wangu.
Naam, uliza.
Je, mtu akifa anaenda mbinguni? Je, mtu akifa anaenda jehanamu? Ama mtu akifa analala kaburini akingoja kurudi kwa Yesu mara ya pili? Ama je, mtu anapokufa hakika nini ambacho kinatendeka? Hilo ndilo swali ambalo tunataka kujibu siku ya leo. Na tutakapojibu maswali hayo basi tutakuwa tumetoa machanganyiko ambayo yameweza kuwa katika ulimwengu huu. Mwalimu wangu, sasa tujibu swali, mtu akifa anafanya nini kinatokea dakika 5 baada ya mtu kufa?
Naam. Tuulize Biblia.
Kitabu ni cha Mhubiri ama Koheleti, mwalimu wangu, 12 fungu la 7.
Naam. 12 fungu lake ni lile la 7, kitabu ni cha Mhubiri.
Soma, soma mwalimu wangu.
Biblia pumzi ya Mungu inanakili, inasema hivi: nayo mavumbi kuirundia nchi
Inanakili na kusema, inasema hivi, nayo mavumbi kurudia nchi kama yalivyokuwa.
kama yalivyokuwa.
Kwa hivyo mtu akifa mavumbi yanairudia nchi kama ilivyokuwa katika kitabu cha Mwanzo 13:19.
Naomba kurundia mwalimu.
Rudia mwalimu wangu.
Nayo mavumbi kuirundia nchi kama yalivyokuwa,
Nayo mavumbi kurudia nchi kama yalivyokuwa,
nayo roho kumrudia Mungu, kumrudia Mungu aliyeitoa, aliyeitoa,
naye roho kufanya nini mwalimu wangu? Naye roho kumrudia Mungu aliyoifanya nini? Kwa hivyo haijalishi kana kwamba wewe utakufa ukiwa mwenye dhambi ama utakufa ukiwa mwenye haki, roho inamrudia Mungu ambaye alifanya nini?
aliyeitoa.
Ambaye aliyeitoa. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye anakufa anaenda mbinguni mwalimu wangu.
Kweli kabisa.
Mtu akifa anaenda wapi?
Anaenda ardhini mavumbini,
Mavumbi inarudi ardhini, maana huko ndiko ambapo iliweza kutolewa. Nayo pumzi ambayo ni roho wa Mungu inamrudia nani mwalimu wangu?
inamrudia Mungu.
Inamrudia Mungu ambaye aliyoitoa. Mwalimu wangu, nisomee kitabu ni cha Zaburi 104 fungu la 29 mwalimu wangu.
Naam. Ni katika kitabu cha Zaburi 104 mstari wake ni ule wa 29.
Soma mwalimu wangu.
Pumzi ya Mungu yenye haki inanakili kusema, Wewe waufiche uso wako,
Wewe ufiche uso wako,
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, waiondoa pumzi yao, wanakufa, wanakufa,
hao wanafadhaika. Wafanya nini mwalimu wangu? Waiondoa pumzi yao, wanafanya nini? Kwa hivyo pumzi inapoondolewa kutoka kwenye kiumbe ama kutoka mtu, anafanya nini?
anakufa.
Kwa hivyo Roho wa Mungu inamrudia. Mwalimu wangu, nisomee kitabu ni cha Zaburi pia 146 fungu
Naam, fungu lake ni lile la 4.
la 4. Mwalimu wangu soma.
Inasema pumzi yake hutoka,
Inasema pumzi ya, kwa hivyo mtu anapokufa, hii ndio ambayo inatendeka, pumzi yake hutoka,
pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake.
pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake.
Siku hiyo mawazo yake yapotea, yapotea,
Siku hiyo mawazo yake yanafanya nini? Kwa hivyo mtu akifa siku ya leo, hata sasa dakika moja baada ya kufa kwake, pumzi yake inamuondoka, na yeye anafanya nini, msomaji wangu?
na yeye anakufa na inabidi arudi mavumbini kama alivyotoka,
Yeye anakufa na anazidi arudi mavumbini kama alivyofanya nini, mwalimu wangu?
alikotoka.
Je, tujiulize sasa mwalimu wangu, mtu ambaye amekufa anajua nini?
Naam, ndiyo
How much does a dead person knows?
hata Biblia ipate kutujibu.
Pumzi ya Mwenyezi Mungu itujibu katika kitabu cha Koherethi 9, mwalimu wangu,
Mhubiri 9 mstari wake ni ule wa 5.
ni wa 5 na 6, mwalimu wangu soma.
Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Inasema kwa sababu mwalimu wangu, kwa sababu wafu wanajua watakufa.
Naam, la hasha, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Kwa sababu nini? Yaani mtu ambaye ako na pumzi ya Mwenyezi Mungu anajua atakufa, maana yeye ni nafsi hai, anajua kwamba atakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Lakini wafu wanajua maneno mangapi mwalimu wangu?
hawajui neno lolote,
Wanajua maneno mangapi mwalimu wangu?
hakuna
Hakuna neno lolote ambao wanaweza kufanya nini?
kulitambua ama kulijua.
Kwa hivyo mtu anapokufa hajui neno lolote, lakini wenye walio hai wanajua kwamba watakufa. Mwalimu wangu, endelea fungu la 6,
Naam, inaendelea acha nimalizie.
malizia la 5.
Wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa, limesauliwa.
Wana hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limefanya nini? Kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mapenzi yao
Mapenzi yao yani na upendo wao wote na matukio yao na husuda yao
na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, imepotea yote pamoja.
imefanya nini mwalimu wangu? Kwa hivyo mtu anapokufa na unaona kwamba mtu anakurudia katika ule mfano. Mwalimu wangu tulisema kwamba shetani anaweza kujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nini?
Wa nuru.
Kwa hivyo mtu akifa na huyo mtu unaona kana kwamba anakurudia, jua kwamba huyo si yeye, huyo ni mashetani ambao wanakurudia kwa mfano wa huyo mtu ambaye alikufa. Maana mtu ambaye amekufa hajui neno lolote lile. Mwalimu wangu umemaliza?
Inamalizia kwa kusema
Inamalizia kwa kusema
wala hawana sehemu katika jambo lolote,
wala hawana sehemu katika nini?
jambo lolote lililofanyika chini ya jua, chini ya jua, linalofanyika chini ya jua.
Katika jambo lolote linalofanyika nini, msomaji wangu? Linalofanya nini, msomaji wangu? Je, mwalimu wangu, unajua mtu anakufa tunamwambia rest in peace.
Naam. Watu husema
Watu wanasema rest in peace, yaani kana kwamba unazungumza na huyo mtu, mwalimu wangu, aliyekufa.
aliyekufa.
Lakini Biblia inasema nini, mwalimu wangu?
Naam,
Kitabu cha Ayubu 14 fungu la 12, mwalimu wangu.
ni katika kitabu kile cha Ayubu
Ayubu ni 14 fungu la 12, mwalimu wangu.
14:12.
Pumzi ya Mwenyezi Mungu inanena na kusema,
Neno la Mungu lililo imara daima na lile lisilojua kukosea linanakili hivi: ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke.
inanakili na kusema, mwalimu wangu.
Naam,
Kwa hivyo unapoangalia katika maandiko, kifo kinafananishwa kama kulala, mwalimu wangu.
kweli kabisa.
Ni kama kulala, jinsi ambavyo mtu analala jioni na kuamka asubuhi, ndivyo ambavyo Biblia imeweka ama imelinganisha kifo. Maliza, anza tena mwalimu wangu.
Inaendelea kusema ni vivyo mwanadamu hulala chini
Ni vivyo mwanadamu hulala chini, asifanye nini?
asiinuke, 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 hata wakati wa mbingu kutokuwa tena.
Asifanye nini? Asiinuke. Mwalimu wangu, mtu anapolala mavumbini Analala mpaka wakati upi, mwalimu wangu?
Naam, naam, Mpaka wakati mbingu kutokuwa tena,
Kwa hivyo utakapoamka na uone kwamba mbingu bado ziko, huyo mtu atabaki kuwa wapi?
atabaki kuwa kaburini.
Na mwalimu wangu, najua watu wengi watu ambao wamekufa heshima za kistaajabu ajabu, mwalimu wangu.
Zinashtua.
Zinashtua. Nisomee fungu la 20 na 21.
20:21
Hiyo 14. Sasa sikiza, watu hawajui neno lolote mpendwa, usidanganywe. Soma mwalimu wangu.
inasema hivi: wewe wamshinda nguvu siku zote,
Inasema wewe amshinda nguvu siku zote,
naye hupita aende zake,
naye anapita anaenda zake.
wabadili sura zake na kumpeleka aondoke.
Soma 21 ndio nataka zaidi mwalimu wangu, soma.
Mstari wa 21, wanawe hufikiria heshima,
Wanawe, mwalimu wangu, unajua naona watu kwamba huwa wanaenda wanaweka maua kwenye kaburi mwalimu wangu.
sio maua pekee, bali hata wanamwombea na kufanya mambo yasiyoeleweka pale.
Mambo ya kuchanganyikiwa mwalimu wangu. Endelea.
Wanawe
Wanao, yaani wanao huyu mtu ambaye amekufa wanafanya nini?
hufikiria heshima, wala yeye hajui, hajui, hajui.
Wanafikiria heshima, wala yeye hafanyi nini? Wala yeye hafanyi nini mwalimu wangu? Wala yeye hajui jambo lolote mwalimu wangu. Umemaliza?
Inamalizia kwa kusema, kisha wao
Inamalizia kwa kusema kisha wanasema wao wanafanya nini?
huaibishwa, lakini yeye hana habari zao, habari zao.
Wao wanaaibishwa, lakini yeye hana nini? Kwa hivyo yeye aliyekufa hajui chochote ambao kinatendeka chini ya jua ama chini ya jua, juu ya jua. Kwa hivyo mtu akifa amekufa, amesahaulika. Kama amekufa akimwamini Mungu, amelala katika. Mwalimu wangu, tuthibitishe kwamba kifo kinafananishwa na mauti.
Naam,
Kifo kinafananishwa na kulala mwalimu wangu.
kweli kweli.
Nisomee kitabu cha Zaburi.
Naam,
Kitabu cha Zaburi 13 mwalimu wangu.
nimefika pale niarifu mwalimu.
Fungu la 3, natumai ni fungu la 3 mwalimu wangu.
Aha, fungu la 3 kweli kabisa.
Ni hiyo.
Biblia pumzi ya Mungu inanakili.
Inanakili na kusema, anasema ee Bwana Mungu wangu, uangalie, ufanye nini mwalimu wangu?
Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu,
Uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije
nisije nikalala usingizi wa mauti, nikalala usingizi wa mauti.
nikafanya nini mwalimu wangu? Kwa hivyo kulingana na maandiko matakatifu, kifo kinafananishwa na nini?
Naam, usingizi wa mauti.
Wacha tujiulize, maana watu wanasema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni mwalimu wangu.
Naam,
Wacha tuulize wale ambao wamekufa, je, wako mbinguni?
kweli.
Mfano wa mmoja ni kama Daudi mwalimu wangu.
Daudi mwenye haki.
Daudi mwenye haki ambaye alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Mungu alikuwa anampenda zaidi. Mwalimu wangu, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 2.
Naam, 2:29, niko pale mwalimu.
Soma mwalimu wangu, tujiulize, je, kama mtu akifa anaenda mbinguni, basi mbona Daudi hayuko mbinguni? Soma mwalimu wangu.
Kwanza kidogo, hata Yesu anaitwa mwana wa Daudi.
Hata Yesu anaitwa mwana wa Daudi.
Biblia pumzi ya Mungu inasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi.
Inasema waume ndugu zangu, wanasema Paulo na wengine au mitume Petro anazungumza maneno haya, anawaambia ndugu zangu, mniwie radhi, wacheni nimwambie habari za baba yetu Daudi.
Petro
Mwalimu wangu endelea.
inaendelea kusema, niseme kwa ujasiri mbele yenu
Inaendelea na kusema, niseme kwa ujasiri mbele yenu
habari za baba yetu mkuu
habari ya baba yetu mkuu Daudi.
Daudi.
Nani mwalimu wangu?
Daudi, Daudi,
Nani mwalimu wangu? Ehe. Endelea.
Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Ehe. Ya kuwa alifariki akafanya nini? Kwa hiyo hakuenda mbinguni.
akazikwa, ala hasha, akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo, liko kwetu hata leo, liko hapa duniani hata leo.
Alifariki akafanya nini? Akazikwa, na kaburi lake liko wapi mwalimu wangu? Kwa hivyo kaburi la Daudi liko wapi? Hata tunapozungumza siku ya leo, Daudi anangoja. Mwalimu wangu, Yesu akasema msiajabie maneno haya, maana saa yaja.
Naam, kweli.
Soma, nisomee fungu hilo kwanza, maliza hilo mwalimu wangu.
Naomba nimalizie katika mstari ule wa 34.
Maliza mwalimu wangu.
Biblia pumzi ya Mungu inasema, maana
Inasema sasa Petro anawaambia hivi, maana Daudi Hakupanda mbinguni.
Daudi Kupanda mbinguni. Na mmemaliza mwalimu.
Asante mwalimu wangu. Sasa turudi tuone, je, Yesu na yeye alifananisha kifo na nini? Ama je, watakatifu wako mbinguni? Tumeona mtakatifu wa kwanza ambaye ni Daudi, hayuko mbinguni. Sasa nisomee kitabu cha Yohana 5 mwalimu wangu 28
28. Biblia pumzi ya Mungu inasema, msistaajabie maneno hayo,
inasema, mstaajabie maneno haya, maana saa yaja,
maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake,
saa yaja watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka.
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Wale waliofanya mema. Kwa nini mwalimu wangu?
kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya. Kwa hivyo kuna makaburi mwalimu wangu, jinsi ambavyo Daudi alivyokufa akazikwa katika makaburi, na kaburi lake tuko nalo mpaka siku ya leo.
Kweli, naam,
Kwa hivyo Yesu anasema kwamba mstaajabie maneno haya, maana kuna saa ambayo itakuja, wale walioko kwenye makaburini watafanya nini mwalimu wangu?
kweli watatoka, wataisikia sauti ya Yesu na kutoka makaburini.
Na acha nikwambie mwalimu wangu, tuambie wasikilizaji, si mtu yeyote atakayesikia hiyo sauti, ni wale tu ambao watakuwa wamelala katika Kristo.
Hapana. Amina, kweli.
Kitabu ni cha Wakorintho, kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Wathesalonike wa kwanza,
Mwalimu wangu soma.
Wathesalonike wa kwanza 4:16, Biblia,
Biblia pumzi ya Mwenyezi Mungu inanena, kwa sababu
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya nani mwalimu wangu?
na parapanda ya Mungu, na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo tunaona hapa Mungu ama Yesu anasema kwamba maana saa inakuja wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ako mbinguni sasa hivi, wale wote ambao wamekufa. Mwalimu wangu, hata Abrahamu ako kaburini mwalimu wangu.
Naam, kweli.
Mwalimu wangu, nisomee kitabu ni cha Waibrania ni 4, samahani 11 mwalimu wangu.
Naam. Waebrania 11,
Unajua Waibrania 11 inazungumzia kuhusu wazee wa imani, washujaa wa imani ambao unapoenda pale mwisho mwalimu wangu, tunaambiwa kwamba hao wote walikufa baada ya kuwa na ripoti nzuri.
mashujaa wa imani. Naam.
Mwalimu wangu, nisomee hilo fungu,
Aya ni katika kitabu cha Waebrania 11,
fungu la 37 kama si 38 mwalimu wangu.
katika lile fungu anaomba nikaweze kulisoma mstari wake ni ule wa 39.
Linasema, soma mwalimu wangu, 39, soma mwalimu wangu.
Baada ya kumzungumzia Abrahamu, kumzungumzia mashujaa wote wa imani wote,
Kama akina Noa, akina Sarai, hao wote, akina Abrahamu wote. Soma mwalimu wangu.
inasema na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
Inasema na watu hao wote wakisha kushuhudia kwa sababu ya imani yao,
hawakuipokea ahadi,
hawakuipokea nini mwalimu wangu?
hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora,
Hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili nini mwalimu wangu?
ili wao wasikamilishwe pasipo sisi, pasipo sisi.
Ili wao wasikamilishe pasipo nani mwalimu wangu? Kwa hiyo tutapokea uzima wa milele pamoja na wao mwalimu wangu.
Kweli kabisa,
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ako mbinguni hata hao watakatifu mwalimu wangu. Na kwa tunaona kwamba parapanda ya mwisho italia na wale waliokufa katika Kristo watafanya nini mwalimu wangu?
kweli watafufuliwa kwanza.
Watafufuliwa kwanza mwalimu wangu.
Naam,
Unajua baada ya kufufuliwa kuna mambo ambayo yanatukia pale.
bila shaka
Maana hakuna mwili huu, mwili ambao unaharibika huwezi kuurithi ufalme wa mbingu mwalimu wangu. Na acha nikwambie siku ya leo, mtu ambaye hawezi kufa ni Mungu pekee mwalimu wangu.
haiwezekani. Kweli.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 1 mwalimu wangu, soma 1:17 mwalimu wangu, soma tuone.
1:17. Naam, 1:17, kitabu ni kile cha Timotheo.
Je, hakuna roho ambaye haiwezi kufa? Roho zote zinakufa. Roho ambayo inatenda dhambi hakika itakufa. Soma mwalimu wangu.
Inasema, sasa kwa mfalme wa milele Narudia sasa, kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeweza kuona uharibifu.
Inasema Unarudia sasa, kwa mfalme wa milele asiyeweza kufanya nini mwalimu wangu? Kizungu inaweka vizuri mwalimu wangu.
Biblia ya Kizungu.
Inaweka vizuri sana. Tuangalie hii jina immortal na mortal inamaanisha nini mwalimu wangu?
Wacha nifike pale kwa Biblia ya Kiingereza.
Soma pale mwalimu wangu.
Kwa Biblia ya Kiingereza katika kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 17 inasema hivi: now unto the King eternal,
Soma mwalimu wangu. Inasema hivi. Aha, the king eternal.
immortal,
Mwalimu wangu simamia pale. Immortal, mtu ambaye hawezi kufanya nini?
hawezi kufa,
Hawezi kufa. Kwa hivyo mtu ambaye tu hawezi kufa ni nani?
immortal, na ambaye ni Mungu pekee.
Ni Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote dunia hii ambaye hawezi kufa. Hakuna, watu wote wana mwili ambao unaharibika. Mwalimu wangu, nisomee 6 sasa.
Naam. Kiingereza ama Kiswahili?
Soma Kiswahili mwalimu wangu.
Kiswahili ni 6 mstari wake ni wa 16.
6. Mwalimu wangu, tufahamisha wasikilizaji wetu wasoma kitabu kipi?
Ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 16.
Timotheo ni wa kwanza.
Sasa 15 inasema, ambako yeye kwa majira yake ataudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake
Tuanzie 15 mwalimu wangu. Inasema ambako yeye mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala
wala hakuna mwanadamu aliyemwona
hakuna mwanadamu aliyemuona.
wala. Alafu naomba kumalizia, heshima na uweza una yeye hata milele.
Malizia mwalimu wangu. Heshima na uweza una yeye
Amina.
Kwa hivyo mtu ambaye hawezi kufa ni nani mwalimu wangu?
Ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo watu wote ambao watafufuliwa, ambaye ataweza Mungu atawape kutokufa mwalimu wangu.